Rais wa Burkina Faso Roch Marc Kabore amewekwa kizuizini na wanajeshi wa nchi yake Afrika Magharibi. Taarifa ambazo sio rasmi zinasema waliofanya kitendo hiki ni wanajeshi walioasi. Wanajeshi pia wamezingira kituo cha televisheni cha taifa ingawa bado kipo hewani kwa matangazo. Wakati huo huo, Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS umesema umefanya mazungumzo na wanajeshi wanaodaiwa kuhusika na kujua hali ya Rais Kabore. Umoja huo wenye wanachama 15 umesimamisha ushiriki wa nchi za Mali na Guinea na kuziwekea vikwazo baada ya majeshi katika nchi hizo kuchukua madaraka. Ambwene Mwamwaja ametuandalia taarifa hii.
Ilianza namna hii, mashambulizi ya risasi yalisikika. Ni uasi katika maeneo kadhaa ya jeshi Burkina Faso siku ya Jumapili. Baadhi ya wanajeshi wanataka mabadiliko ndani ya uongozi wa jeshi na vitendea kazi zaidi katika kupambana na vikundi vya jihadi vya Kiislamu. Serikali imesema sio mapinduzi ya kijeshi, lakini imeweka masharti ya kutotoka majumbani usiku. Magari yenye ving'ora mali ya ofisi ya rais baadaye yalionekana yakiwa na matundu ya risasi, huku televisheni ya taifa inaripotiwa kuwa chini ya udhibiti wa jeshi.
Licha ya matatizo, watu wa Burkina Faso hawatakubali ugaidi. Tutabaki kuhamasishwa kupigana na kile kinachopatikana, lakini tutafika huko.
Aidha, mapema hii leo rais wa nchi hiyo ameandika ujumbe kwa mara ya kwanza kwenye akaunti yake ya Twitter tangu kuwepo kwa taarifa ya kuwekwa kizuizini na wanajeshi walioasi. Ujumbe huo umesema ni lazima kulinda mafanikio ya demokrasia yetu wakati huu muhimu, na wataka wanajeshi wote walioasi kusalimisha silaha zao mara moja kwa maslahi ya nchi. Kupitia mazungumzo na kusikilizana kutamaliza tofauti zetu. Kumekuwepo na hali ya wasiwasi nchini humo kutokana na ongezeko la mashambulizi na mauaji yanayofanywa na wanamgambo wanaohusishwa na IS pamoja na Al-Qaeda. Alipochaguliwa tena, Rais Kabore alikuwa ameahidi kutekeleza mkakati wa kuweka usalama thabiti, lakini raia waliendelea kushambuliwa kaskazini na mashariki mwa nchi hiyo. Mashambulizi pia yalilenga askari na misafara ya kijeshi. Moja ya shambulio lililovunja rekodi lilikuwa mwezi Novemba, ambapo wanajeshi zaidi ya 50 waliuawa na kuwavunja moyo wa Burkinabe. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Naam. Kabla ya kukamilisha matangazo haya, habari ambazo tumezifikia sasa hivi zinasema jeshi nchini Burkina Faso linasema limechukua madaraka sasa na kumpindua Rais Roch Kabore. Tangazo hilo limefanyika kupitia televisheni ya taifa na jeshi ambalo limesema bunge limevunjwa pamoja na serikali na kumtaka rais ajiuzulu. Habari zaidi utazipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili na kujua kinachoendelea huko Burkina Faso, kwa sababu ni habari ambayo inakwenda haraka.